Interview ambayo aliifanya Dogo Paten pale Mjini FM bana imekuja na mambo mengi. Sasa hivi bana, bodi ya ithibati ya waandishi wa habari JAB imewapiga marufuku watangazaji wanne wa Mjini FM kujihusisha na shughuli za kihabari kuanzia tarehe 18 Julai mwaka 2025 kutokana na ukiukwaji mkubwa wa sheria na maadili ya taaluma ya habari. Watangazaji waliopigwa marufuku ni Deodatha William, Musa Crispin Mgenge, Perfect Crispin na Idi Bakari Idi waliokuwa wakitangaza kipindi cha Gen Talk. Kipindi kilichoonekana kuwa na dosari kilirusha Julai 16 mwaka huu 2025 kilihusisha mahojiano na msanii wa Singeli Dogo Paten. Kwa mujibu wa JAB bwana, watangazaji hao walifanya kazi bila kusajiliwa wala kupata ithibati kinyume cha sheria na walikiuka haki ya faragha ya mhojiwa kwa kumlazimisha kutoa taarifa binafsi bila ridhaa yake na walitumia lugha ya kumdhalilisha mhojiwa hadharani. Marufuku hiyo itaendelea hadi pale watakapo kabidhi matakwa ya sheria ikiwa ni pamoja na kuwa na sifa za kitaaluma za kuzingatia maadili ya uandishi wa habari. Aidha, bodi hiyo imetoa onyo kali kwa vyombo vya habari kuhakikisha kuwa watumishi wake wa habari wamesajiliwa rasmi na kupewa ithibati kama ilivyotakiwa na sheria. Watangazaji hao bana walikuwa ama walikiuka haki ya faragha ya kutweza utu ya kuhojiwa na kumlazimisha kutoa taarifa binafsi bila ridhaa yake kinyume na kanuni ya 11 1E ya kanuni ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji ya redio na televisheni mwaka 2018 kama zilizofanyiwa marekebisho. Kutokana na ukiukwaji mkubwa huo bana sheria ya maadili na taaluma ya habari, bodi ya ithibati ya waandishi wa habari imewapiga marufuku watangazaji hao tajwa kama kujihusisha na masuala yote ya kihabari kuanzia leo tarehe 18. Sasa hii imetokana na interview ama mahojiano ambayo alikuwa amefanya na Dogo Paten, lakini mtangazaji ama mmiliki wa kituo cha Mjini FM ambaye anajulikana kama Sallam SK ambaye pia ni meneja wa Diamond Platnumz bana amewapa pole watangazaji wake, maana baada ya taarifa hizi kutokea bana alidrop kwenye comment section na kusema kwamba poleni sana ndugu watangazaji. Hii ina maana kwamba taarifa zimeshamfikia na mambo yamekuwa magumu. Baadhi ya watu ambao walikuwa wakiwabeza kuhusiana na taarifa hizi hapa bana, imekuwa ni kama taarifa za kusikitisha, na kuna wengine ambao pia wamesherehekea taarifa hizo. Yani kuna namna ambavyo watu wamegawanyika baada ya taarifa hizi kutokea. Hii ambayo unaiona kwenye screen yako bana ni barua ambayo ilikuwa imeandikwa na imetolewa na bodi hiyo ya ithibati na kuweza kuwasimamisha kazi mpaka pale ambapo watapata ruhusa maalum kutoka kwa bodi hiyo, na watakuwa wameshatimiza vigezo na masharti yote ambayo yanahitajika ili mtu kuwa hewani kuja kuwa mtangazaji ama kujihusisha na taarifa zozote ambazo zinahusiana na wanahabari.